Mimi huwa napenda sana, na hii ndio utaratibu. Tukienda kwenye majimbo yetu lazima tuwasemee wabunge wenzetu. Lakini mimi kawaida yangu nikifika mbunge hajafanya, kwa nafasi yangu nyingine namwambia ukiendelea kuwa hufanyi na hufiki kwa wananchi, tunakusubiri kwenye halmashauri kuu ya taifa. Sababu mimi ni mjumbe. Tutakwenda kuambia viongozi wenzetu huyu hakufika kwa wananchi, na walimchagua kwa mawadda wa mahaba na rahma. Hey!
Tumsalie Mtume.
Unachaguliwaje halafu hufiki kwa wananchi waliokuchagua? Unajua sisi wabunge kuisikia kauli ya kwamba mbunge hatujawahi kumuona au hatumjui ni jambo la kawaida. Kwa sababu unaweza ukawaita watu njoni kwenye kikao na wasije. Wasije, lakini siku ya pili ukaweka kikao akasema mimi huyo sijawahi kumuona, kumbe jana hukuja kwenye kikao. Lakini ukiona mbunge kwake jimboni kwake mambo yanakwenda vizuri, huduma za jamii ziko vizuri, maana yake anafanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Sasa Sheikh Gambo, mimi nataka kukuambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema hivi. Mimi sio shekhe, sisi wanasiasa bwana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema tulijul laila fi nahar wa tulijun nahara fi layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u. Wale wasanii wakiimba fikiri cha kumalizia namwekea speaker mshabiki aseme yeye. Kwa hiyo na mimi nasema watarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hapo ndipo nilipokuwa mimi ninapataka. Allah anasema yeye ndio Malikal Mulk Dhul Jalali wal Ikram. Yeye ndio mfalme wa wafalme, na yeye ndio anayempa anayemtaka, anayemuondosha anayemtaka, anayemshusha anayemtaka, na anayempandisha anayemtaka. Yeye ndiye anayefanya usiku ukawa mchana na mchana ukawa usiku, na yeye ndiye anayefanya umauti, anayefanya uhai, lakini yeye ndiye anayemruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Shekhe wangu, kuwa na subra, pambana na Allah atakusimamia Shekhe Gambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayetuweka na ndo anayetupa. Kashangaa mbona huyu anapewa kila siku? Allah ametaka awe. Wala huna haja ya kupambana ukasema umuondoshe umpinge, hapana, mwache Allah. Binadamu tuna sifa moja, tunasema Allahu Akbar tukiwa tuna maana kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa. Allahu alwahidul kahar, Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa na ndiyo mwenye kushinda. Lakini wakati huo unampiga vita mwenzio, unasahau kwamba kumbe Mungu ndio muweza wa yote hayo. Nataka niwaambie, sisi viongozi wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuwasemea viongozi wanaofanya mema na wanaofanya mambo mazuri. Nimesema niyaseme haya kwa sababu Mheshimiwa Gambo anafanya kazi nzuri na kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi katika jimbo hili. Mimi hapa sio mdogo wa siasa. Nimeanza siasa tangu na 13 years, tangu chipkizi wa Chama cha Mapinduzi. That's why namjua nani kiongozi anayeweza kuwasemea watu na nani huyu hapa hawezi. Ingawaje atakuwa anaweza kwa upande wake, lakini mimi nasema hapa kidogo bado. Lakini Mheshimiwa Gambo ana kila sababu ya kuendelea kuwa kiongozi kwa sababu ana uwezo mzuri wa kuwasemea viongozi wenziwe na kuwasemea wananchi ambao anawaongoza, kwa sababu anakwenda kusema kile ambacho wananchi wanakitaka, na bahati nzuri serikali inasikia, inakuja kufanya jambo.